Good morning my viewers, good morning my followers. Ni wiki nyingine tena ambayo ninakuja kushiriki pamoja nanyi our weekly word bite. Na asubuhi ya leo ningependa tufikirie ama tunene kwa kifupi sana. Today I'm planning to be very brief because kuna an emergency ambayo ninaenda kushughulikia immediately after this, and therefore nikaona ni vizuri ya kwamba I do the recording first before niende nishughulikie jambo hilo. I'm going to kushughulikia mtu kutoka hospitali anakuwa discharged, and therefore I'm going to take care of that. Na before then, I want us to look at changing our mindsets ama kushughulikia our thought patterns. Na our lives is a sum of what goes through in our minds. Maisha yetu is a summation ama ni ukiunganisha mambo yote ambayo huwa yanafanyika katika mawazo yetu. Na kwa hivyo our minds is a very powerful tool that governs our lives. Mawazo yetu ni tool ambayo ni ya nguvu sana na ambayo ni powerful sana na ina determine maisha yetu ama mwelekeo wa maisha yetu. Na kwa hivyo asubuhi ya leo ninapenda tuangalie kuhusu mawazo yetu ama yale mambo ambayo tunayawazia. Na nimekuwa nikifikiria kuhusu jambo hili na nikawa ninafikiria ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye alituumba kwa njia tofauti tofauti. Kwa sababu jinsi ambavyo Mungu ametuumba, ametuumba kila mmoja yuko na mawazo yake. Na ukweli wa mambo ni kwamba mimi siwezi nika control mawazo ya mtu mwingine. Saa hizi mimi ni mzazi, lakini ukweli wa mambo ni kwamba siwezi nika control mawazo hata ya mtoto wangu huyu mwenye anakaa ni kama anachungulia chungulia kidogo kwa kamera. Siwezi nika control kitu ambacho kina go through kwa mawazo yake, but Mungu ametupatia the willpower ama uwezo wa mimi ni control yale mambo ambayo ninayawaza, yale mambo ambayo ninayafikiria, yale mambo ambayo yanatengenezeka ama zile picha ambazo zinaumbika katika mawazo yangu. Na wakati ambapo nimepewa hiyo nguvu, basi Mungu ana expect kupitia hiyo willpower ama kupitia nguvu zile nikaweza kucontrol vile vitu ambavyo ninaziwaza, kwa sababu vile vitu vinanipea direction ama zinanipea mwelekeo wa the kind of life that I'm going to live. Na the quality of life ambayo mtu huwa anaishi is determined by the quality of the thought patterns ama the mindset. Quality ya maisha ambayo mtu ataishi inategemea na quality ya yale mambo ambayo anayawaza. Na ukweli wa mambo ni kwamba mawazo tunaweza kuona kana kwamba ni jambo tu, tunaweza kulichukulia jambo hili kwa wepesi sana, lakini ukweli wa mambo ni kwamba mawazo yana control actions za binadamu. Na utaniuliza mawazo na actions ama matendo huwa zinaingiliana wapi, zina relate aje? Ukweli wa mambo ni kwamba katika wale watu ambao wamestudy saikolojia, na nimesoma saikolojia kidogo, na katika saikolojia the mind huwa ina send some information. For example, nikiona kuna hatari mbele yangu, mawazo yangu ama the brain itatuma some information, na hiyo information, si nimeona hatari, ina mwili una release certain hormones, na wakati ambapo mwili umerelease hormone inafanya ni react kwa ajili ya hatari ile ama because of that danger. And that is why mtu akiona danger, hata kama ni mtu mwenye pengine unajua akuangi na mbio, ni mtu mwenye maybe ni mslow, lakini kwa sababu ya the communication ambayo inafanyika from the mind, Akiona hatari, the reaction na the action ambayo inafanyika ni kwamba mtu yule unaweza kushangaa ya kwamba anaweza kukimbia mbio hata kuliko yule mtu ambaye pengine huo unaweza kufikiria ya kwamba yuko na mbio. Na kwa hivyo that is how the way the mind is related to the actions ambazo huwa tunazifanya ama huwa tunazitenda. Kuna wakati huwa ninaambia watu story several years, many years ago, wakati mmoja nilikuwa mjamzito by then with my firstborn. That is almost 17 years ago, 16 years ago. Na tukawa tunatoka mkesha late night, na tulikuwa katika miguu, na tulikuwa tukaambiana na mume wangu imefika masaa ya saa 10, na kwa sababu kesha imeisha na kutoka kanisani mpaka mahali ambapo tulikuwa tunaishi hapa kukua mbali sana. Okay, it was a distance, lakini tukasema si ni saa 10 kumesha kucha, wacha tuenende nyumbani. And I remember tukienenda nyumbani tukakutana na majambazi na walikuwa katika gari na wakiwa katika, and that time I was heavily pregnant, na wakiwa katika gari walipotufikia, because sasa walikuwa wanakuja, sisi tunatoka like this direction na wanatoka opposite direction, wakateremsha vioo, na walipoteremsha vioo tukawa na sisi tumenotice that na tumepita. Immediately baada tu ya kupita na hatukuwa tumeenda mbali, wakageuza gari na wakaanza kutufuata. And I want to tell you, you can guess, maybe your guess is as good as mine, ni nani alikuwa mbele katikati ya the heavily pregnant woman na mume wake. But that tells you ya kwamba tuliona ama mawazo yetu yalinote ya kwamba we are faced with danger. We don't know whether they will hijack us, we don't know whether they will kidnap us, we don't know exactly what, maybe they will kill us. And I'm telling you, the hormones zikareleasiwa, na baada ya the hormones za ambazo huwa zina react to danger ziliporeleasiwa, ile mbio tulienda and tukawapigisha kona tu. Uzuri ilikuwa kwa estate, na tukawapigisha kona, they lost track of us, and that is how tuliponea, na hivyo ndivyo Mungu alitusaidia na akatuokoa. Therefore, our minds, they are very powerful tools ambazo huwa zina control actions zetu, na kwa hivyo lazima tushughulikie na tukue very careful of exactly what we think, because what we think is exactly who we are. What we think determines the kind of life ambayo tutaiishi, na kwa hivyo ni ya muhimu sana kuangalia na kufikiria vizuri kuhusu mawazo yetu. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4, Philippians chapter 4 and from verses 8 to 9. Finally, brothers and sisters, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about these things. And then Paul anaendelea kusema ya kwamba whatever you have learned or received or heard from me or seen in me, put it into practice and the peace of God will be with you. Nataka tu concentrate katika mstari huo wa 8. Biblia inasema, na Paul anawaambia kanisa hili la Wafilipi, na siku ya leo anatunenea mimi na wewe kuhusu our thought patterns, kuhusu yale mambo ambayo tunayafikiria. Na anasema ya kwamba whatever is true, mawazo, ikiwa kuna mawazo ambayo ni ya kweli, then think about these things. Mawazo ya kweli, tunaweza kufikiria mambo ambayo ni ya kweli vipi? The definite true ama truth inapatikana katika neno la Mungu. This word of God is true. All the ama neno hili, the Bible, it captures the mind of God. And remember, we are talking about the mind. Kumbuka tunaongelea kuhusu mawazo. Mambo haya yote ambayo yamenakiliwa katika kitabu hiki kinashika ama kina capture mawazo ya Mungu kuhusiana na binadamu. Na kwa hivyo if we can think, ama ikiwa tutaweza kufikiria about what is true, lazima Tukubaliane na kanuni za Mungu ambazo zinapatikana katika neno hili. Neno la Mungu katika Zaburi linasema ya kwamba your word, O God, is truth. Neno lako e Bwana ni la kweli. Na ahadi ama katika kitabu hiki kumeandikwa ahadi nyingi sana na Mungu wetu. Na neno lake linasema ya kwamba ahadi zake ni ndio na tena ni amina. That means ya kwamba yale mambo ambayo ameahidi katika neno lake, zile maagano yake ambayo ameyaandika na yamenakiliwa katika neno lake, they are truth na ni ya kweli, maana Mungu hadanganyi. Neno la Mungu linasema ya kwamba yeye sio mwana wa Adamu akasema uongo. He is not a man, a son of man that he should lie. And therefore, everything that is captured in this word, the word of God, that thought, it is a true thought. Na kwa hivyo, we need to align our thought patterns to the word of God. Unayafikiria mambo ambayo ni mazuri ama mambo ambayo ni ya kweli. What does the word of God say about exactly hicho ambacho unakiwaza? Maybe thinking about another person ama kuwaza na kufikiria kuhusu mtu mwingine. Unamwazia ya, ama yale mambo ambayo unamwazia ni mambo ya kweli kulingana na neno la Mungu. For example, wakati ambapo unamchukia ndugu yako ama dada yako, is that the truth ambayo imenakiliwa katika neno la Mungu? Unakuta ya kwamba wakati ambapo tunachukia, that is not the truth. And therefore that is where Paul comes in na anasema ya kwamba align your thought pattern to the word of God because the word of God is true. Na kwa hivyo anatuambia na kutuelekeza ya kwamba whatever is true, yafikirieni ama yawazeni mambo haya. Jambo lingine anasema ni kwamba whatever is noble. Noble ni jambo ambalo lina staha, ni jambo ambalo linaheshimisha, ni mambo ambayo yana heshima. Na maybe I will ask a question ambayo ninajichallenge na pia wewe nataka kukuchallenge asubuhi ya leo. Wakati ambapo ikiwa siku moja mawazo yetu, for example, chukulia mawazo yako kama mkebe ama kitu ambacho kimekuwa enclosed. Siku moja ikiwa hayo mawazo yanaweza kufunuliwa so that the world can see whatever we think. Ikiwa mawazo yangu yanaweza kufunuliwa siku ya leo, ikiwa mawazo yako yanaweza kufunuliwa siku ya leo, ili ulimwengu uone yale mambo ambayo tunayawaza, are they noble thoughts? Mambo haya ni mambo ambayo ni ya heshima. Mambo haya ni mambo ambayo yanaleta staha. That is the challenge that I want to challenge you even as I challenge myself this morning. Ya kwamba yale mambo ambayo tunayawaza yawe mambo ambayo yanastahili, yawe mambo ambayo ni ya heshima. Ikiwa hata tunaweza kukua challenge ya kwamba mawazo hayo yawekwe wazi, wanadamu wayaone, hatutakuwa na reason ya kuaibika, hatutakuwa na reason ya kusikia ni kama tutaingia dunia itumeze, maana ni mawazo ambayo yako na nobility, mawazo ambayo ni noble na mawazo ambayo ni ya staha. Na anaendelea kusema ya kwamba whatever is right, kitu chochote kilicho cha haki. I just discovered ya kwamba righteousness, utakatifu, ama haki inatoka kutoka this word right. Utakatifu is having a right standing with God. Kuwa na the right standing with God ama kuwa sawa na Mungu. Na kwa hivyo Paul anatuambia katika kitabu hiki ya kwamba whatever is right, mambo yote ambayo ni ya haki, mambo yote ama mawazo yaliyo matakatifu, mawazo ambayo hayana uchafu, mawazo ambayo hayana mawaa, mawazo ambayo hayana aibu, mambo hayo na mawazo hayo tuyafikirie na tuyawaze mambo hayo. And this morning I want to ask you, are your thoughts right? Are your thoughts righteous? Are your thoughts holy? Mawazo yako yakiweza wekwa na mawazo yangu yakiweza wekwa siku ya leo katika kipimo, yatapatikana ya kwamba yamepungukiwa, yatapatikana ya kwamba ni mawazo matakatifu. What do we think about? Tunawafikiria watu wengine nini? Tunafikiria nini kuhusu hali ambazo tunazi undergo? Do we need to change those thoughts? Kwa sababu ikiwa mawazo hayo sio right, then inamaanisha ya kwamba mawazo hayo sio holy ama sio matakatifu ama sio ya haki. Then tunahitaji Kubadilisha. Tunahitaji kubadilisha. Na kwa nini tunahitaji kubadilisha? Maana nimesema ya kwamba yale mambo ambayo tunayawaza inaelekeza kwa whatever we act, ama inaelekeza to our actions. And this one, let me give you an example. For example, sijui kama umewahi kuwa katika situation ya kwamba kuna mtu haumpendi. Ukweli wa mambo ni kwamba ikiwa kuna mtu haumpendi ama unasikianga roho yako haimtaki, mtu huyo unapomwona, your whole body reacts. And sometimes umewahi kuona mtu akisema na mtu fulani huwa ananyira watu. What do you think inaleta mtu akiona mtu fulani anaanza kumnyira ama anasikia anaanza kukuwa na makasiriko, anaanza kukuwa na ma-attitude, anaanza kukuwa na ma-moods? Unafikiria ni nini kinafanyika? That is only kunyira ama kukuwa na ma-moods ama kukuwa na makasiriko towards somebody. It is only an action enye sio tu action haijatoka hapo, kuna mahali ambapo imetoka. Na hapo mahali ambapo imetoka, imetoka kwa mawazo, the thought patterns. Unakuta ya kwamba unapokuwa haumpendi mtu, utaanza kumfikiria mabaya. Wakati ambapo unaanza kumfikiria mabaya, immediately you see him or her, your mood changes. That is the reaction. Reaction ya yale mambo ambayo umeyawaza, either positive or negative towards a person. And that is how powerful the mind can be. Anaendelea kusema whatever is pure, whatever is lovely. Kitu chochote ambacho ni chema, kitu chochote ambacho ni lovely, kitu chochote ambacho kinapendeza, kiwazeni kitu hicho, ama mambo hayo yawazeni hayo. Na kwa hivyo Paul anatuambia kwamba mawazo yetu yawe ni mawazo ambayo yanapendeza, yanapendeza, mambo ambayo ni mazuri. Unajua kitu ambacho kinapendeza ni kitu ambacho ni chema, kitu ambacho ni kizuri. Hicho tu ndicho kitu ambacho kinapendeza. Otherwise kitu kibaya hakipendezi. Chema chajiuza, hivyo ndivyo Mswahili alisema. Na asubuhi ya leo mawazo yetu yawe mawazo mema, either towards God, either towards people, either towards situation, either towards life. This is a very general and wide topic. Unaweza kuwa na mawazo kuhusu vitu tofauti tofauti katika maisha haya, watu tofauti tofauti katika maisha haya, hali tofauti tofauti katika maisha haya. Lakini the jambo ambalo tunahitaji kuunderline, mambo ama mawazo ambayo ni lovely, mawazo ambayo ni pure, mawazo ambayo ni safi, mawazo masafi, mawazo ambayo huwa tunawaza watu ambao tunashiriki nao, ni masafi ama ni machafu? Mawazo ambayo tunayawaza kuhusu wale ambao tunaishi nao katika nyumba zetu ni mawazo masafi ama machafu? Mawazo ambayo tunawaza kuhusu hata wale wenye tuna interact nao katika kazi zetu, katika mambo tofauti tofauti na hali tofauti tofauti, ni mawazo machafu ama ni mawazo ambayo sio machafu? Na wakati ambapo tunajiuliza mambo hayo, then tunaangalia mahali ambapo we need to change. Kama ukijipima, because wewe unajijua, mimi ninajijua. Wakati ambapo ninajipima na nione, ai, mawazo yangu towards so and so, towards this and this sio safi, then I need to change. And that is why the word of God comes. It comes to prune us. Inakuja kututengeneza, kutuondolea vitu ambavyo havipendezi Mungu ndani yetu, so that we may be clean, so that tuishi maisha ya kupendeza Mungu. Na anasema ya kwamba whatever is admirable, mawazo ambayo ni admirable, yanaweza kutamanika na wengine, mawazo hayo yawe ndio mawazo ambayo tunayawaza. If anything is excellent or praiseworthy, think about these things. Ikiwa kuna kitu ambacho ni cha sifa, praiseworthy, excellent, kitu ambacho ni kizuri, ni excellent or perfect, then tuwaze mambo haya. That is the message ambayo Paul anatueleza asubuhi ya leo, na that is exactly what was in my mind this morning. And therefore this morning I challenge you.
Ya kwamba tuwaze mawazo ambayo yanampendeza Mungu, tuwaze mawazo ambayo ni noble ama honorable, tuwaze mawazo ambayo ni excellent na praiseworthy, tuwaze mawazo ambayo ni pure, tuwaze mawazo ambayo ni lovely, tuwaze mawazo ambayo yanaleta staha, yanaleta heshima, mawazo ambayo ni safi, mawazo ambayo sio mawazo mabaya. Tuyawaze mambo hayo. And you know exactly kitu ambacho tunakiwaza, hicho ndicho tunachokitenda. Nilikuwa nikifikiria, and I don't want to continue sana, naona muda ambao nilikuwa nimekusudia umeisha, lakini if you want to learn more about this, changing your mindset na kushughulikia our thought patterns, you can listen to this. I'll be sharing more on this on Sunday in our Sunday service at Kenya Assemblies of God Eldoret Christian Center. Our Facebook handle is KAG ECC. You can follow us live. Tunakuanga na live sessions. Na I'll be speaking more of this on in our Sunday sermon. Na one, as I was doing this research, I came to realize ya kwamba dhambi zote ambazo huwa zinafanyika katika ulimwengu huu zinatokana kwa mawazo. Zinaanzia kwa mawazo. Hazianzii tu yale mambo ambayo tunaona watu wakifanya, watu wakitenda. Hiyo tu ni repercussion ya kile ambacho mtu amekiwaza. For example, the sin maybe of sexual immorality. Kabla haujaingia katika dhambi hiyo, ama mtu hajaingia katika dhambi hiyo, anaanza anaona mtu, anamtamani. That one, it happens in the mind. Haifanyikangi kwa miguu, haifanyikangi kwa mikono. Haya mambo yanafanyika katika mawazo. Inaanza kufanyika na kutengenezeka. Dhambi hiyo inaanza kujiumba na kujiumba na kujitengeneza katika mawazo. And then ikishakomaa, the Bible says ya kwamba dhambi ni kama mtu ambaye anachukua mimba. Na dhambi hiyo ikishakomaa, ujauzito ukishakomaa, kile ambacho tunaona an action ya kwamba kuna action ya sexual immorality ni kile ambacho kinazaliwa. It is sin. It is the thought, mambo ambayo mtu anawaza, they give birth to sin. Na hiyo sin inafanyika. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kabla haijakuwa hiyo dhambi, it all started in the mind. Na kwa hivyo, ikiwa that is the case, then tunaweza kuzuia dhambi nyingi sana ambazo huwa zinafanyika katika ulimwengu ikiwa tunaweza kucontrol what we think in our mind. And that is how powerful our minds are. Na Mungu asubuhi ya leo anataka tubadilishe mawazo yetu, tuya align na neno lake, tuya align na mapenzi yake, tuya align kuwa mawazo ambayo ni ya kuheshimika. Na ikiwa ni mawazo ya kuheshimika, then some of the sins ambazo tunajipata ndani yazo tutaziavoid, na tutaziavoid by aligning our mindset ama tilting ama kurekebisha yale mambo ambayo tunayawaza. Maana yale mambo ambayo tunayawaza yanaleta actions, na some of those actions ni actions za dhambi. Basi tutaweza kucontrol hizo actions ikiwa tunaweza kucontrol our mind pattern. God bless you. Have a blessed day. Have a blessed the rest of the week ahead. Na Mungu awe nanyi. Shalom, shalom.